Bwana, karibu katika chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, please naomba usubscribe kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali kuhusu masuala ya kutengeneza pesa kutumia online, na pia mbali na online tu nitakuwa nafundisha njia mbalimbali na machimbo ambayo unaweza kupata bidhaa kwa jumla na kwenda kuuza kwa bei nzuri. Kwa hapa nitakuwa nafundisha kuhusu mambo ya online na mambo ya physical, soko la physical. Pia samahani sana maana nilichukua muda kidogo bila kupost video, kwa hiyo nimerudi tena. Kwa hiyo nitakuwa na post video kama kawaida, kila baada ya siku mbili nitakuwa na posti, na wakati mwingine nitakuwa na posti kila siku. Kwa hiyo subscribe ili uzidi kupata video zangu na mafunzo yangu kila siku. Bila kuchelewa, leo ningependa kuweka mada moja wazi. Watu wengi sana wamekuwa wakidanganyika mitandaoni, na wewe unaweza kuwa mmoja wapo, kwamba watu wanajipostia tu video kwamba bwana, jinsi ya kutengeneza milioni 10 kwa siku, jinsi ya kutengeneza milioni 2 kwa siku, jinsi ya kutengeneza milioni kupitia YouTube kwa wiki. Hizo video zimekuwa nyingi sana, na sio kwenye upande wa YouTube tu, pia kwenye platform nyingi nyingi sana. Sawa eh? Sasa mimi leo nilikuwa nataka nikupe ukweli kuhusu pesa za mitandaoni, ukweli usiofahamu. Ni ukweli usiopingika kwamba ni kweli kuna watu wanatengeneza pesa nzuri kupitia mtandaoni, ni kweli. Pia naomba ukae na mimi mpaka mwisho wa video hii, nitakupa mbinu sahihi ya kutengeneza pesa kwenye mitandao. Sawa eh? Nitakupa mbinu sahihi mwisho kabisa wa video, nitakupa mbinu sahihi ambayo unapaswa kutumia. Sawa eh? Turudi kwenye mada. Ni kweli watu wanavyosema kwamba utatengeneza pesa ni mtandaoni, ni kweli utatengeneza pesa mtandaoni, lakini kuna ukweli ambao wanauficha. Kuna vitu ambavyo wanavificha, hawakuweki wazi. Sawa eh? Wanavificha ficha tu. Anaweza kaa anavificha kwa madhumuni mengi. Aidha anavificha ili akuvutie tu kwa video yake utazame, apate viewers wengi. Ni kweli hata mimi nahitaji viewers, lakini huwa mimi sipendi kuficha mtu. Nahitaji viewers, lakini napenda nipate viewers ambao na subscriber ambao ni organic, kwamba kila siku watakuwa wana hamu ya kurudi kwenye channel yangu kunipa support na kuangalia video na kupata mafunzo. Au anaweza kaa tu ni kitu amekisikia tu mahali na yeye akakurupuka akaposti. Sawa. Sasa mimi ningependa kuwapa ukweli. Ukweli ni huu. Popote kwenye mafanikio, tambua kuna upande wa pili wenye changamoto. Popote penye mafanikio, ili weka kichwani, popote kwenye mafanikio kuna upande wa pili wenye changamoto. Na changamoto zinaweza zikawa kubwa kweli kweli, zikakuhitaji uwe na misuli ya kuhimili mikiki mikiki na changamoto. La sivyo utatoka kwenye reli mzee. Sikufichi, utatoka kwenye reli. Nije nitoe mifano mirahisi. Mtu anaweza kuambia bana, kwa mfano Smartela. Smartela ilikuwa ni program ya referral. Mtu anakuambia jiunge kwa shilingi 16,000 na kila mtu utakayemuunga na utapata commission. Ni kweli wanakupa commission, lakini ukweli ni hivi, nani anakuamini wewe mpaka akubali kukupa shilingi 16,000 yake keshi mkononi umuunge? Yaani unamuunga mtu kwenye kitu ambacho yeye akifahamu. Unafikiri ni watu wangapi watakuwa tayari kukupa wewe hela keshi mkononi kwa kizazi cha? Tusiongelee masuala ya wenzetu huko nje za nchi, sababu wanaofahamu tofauti. Mimi nazungumzia kwenye upande wa hapa kwetu Tanzania. Ni watu wangapi watakubali kukutoa hela yao? Hakufahamu, humfahamu. Unaunga tu group la WhatsApp, bwana, hii ni fursa, toa shilingi 16,000 utaungwa na ukiunga utapata hela. Unafikiri ni wangapi watakubali? Sawa, mtu anakuambia utatengeneza zaidi hata milioni kwa siku. Ni sawa utatengeneza, lakini je, ni wangapi watakubali? Utaweza kushawishi mtu atoe hela yake 16,000 mfukoni hakupe wewe ambaye hakufahamu, hakujui, hakuamini, hata sura pengine hajawahi kukuona, ni kwenye group tu la WhatsApp mmekutana. Hivi unafikiri hicho kitu ni kirahisi? Ukitaka kujua hicho kitu sio kirahisi, chukulia wewe mfano wewe mwenyewe hapo ulipo hapo, nikwambie bwana, toa shilingi 16,000 kuingia kwenye program ambayo itakulipa. Je, utakubali kirahisi? Huwezi kukubali. Huo ndio ukweli huo. Sawa. Kwa hiyo Online kweli pesa zinaingia, lakini kuna upande wa pili ambao watu hawazungumzii, na upande huo ni kwamba changamoto ni kubwa, sio kirahisi kama watu wanavyotamka. Sawa, mimi nakwambia kweli, sikufichi, na video zangu zote utaziona zipo hivyo. Kwenye mafunzo yangu bana, mimi sikufichi. Mimi nakwambia ukweli, ili utakapoenda ujue unakutana na nini kwa uhalisia. Sio ni kuremberembe hapa nikudanganye we, baadaye ndio kusema da bwana mambo tena ya nakwambia ukweli. Sawa eh? Kwa hiyo program kama zile ni rahisi, kwa mfano Smart, ni rahisi kumwalika rafiki ambao uko naye hapo face to face, kwamba anajua huyu jamaa nikiweka hela yangu mambo akiwa magumu nitamkaba shati atanirudishia. Umeona eh? Kwa hiyo huyo wa hivyo inakuwa ni rahisi, lakini ukiangalia watu wa face to face wa kukupa hela wewe ni wachache, pengine hata 10 wasifike. Sasa hiyo milioni 1 utatengenezaje wewe? Unaona ugumu unapokuja hapo. Haya, upande mwingine, kwenye mfano mwingine naweza kutoa mfano kwenye YouTube. Nitatoa mfano kwenye YouTube na kwenye blogs kwa haraka haraka ili video isiwe ndefu sana. YouTube ni kule unalipwa, utapata hela nzuri, lakini kuna vigezo lazima utimize. Lazima ufikishe subscriber 1000 na watching hour, masaa ambao watu wametazama video zako masaa 4000. Mtu atakwambia tu ni rahisi, unapata ndani ya wiki moja. Ni kweli kuna watu tunasema wanaangikiwa, ana bahati anaweza akatoa video moja pap, ukashangaa hiyo video imepata viewers zaidi ya milioni au laki kadhaa, ukashangaa masaa 4000 ameshapatikana hapo hapo, subscriber 1000 ameshapatikana hapo hapo, akaomba monetization. Baada ya wiki mbili tatu akapata barua yake ya kodi zile akaingiza. Baada ya mwezi wa pili akaanza kupokea malipo. Lakini je, ni kweli utakuwa unafanya biashara kwa kusubiri kwamba ngekewa, kwamba uposti video moja iende viral ndio uingize hela? Na ukitegemea kufanya YouTube kwa style hiyo, tafsiri yake ni kwamba mwezi huu utaingiza labda 250,000 labda kwa mfano, kwa sababu wenyewe wanakupa hela mpaka fika $100, sawa eh? Wanalipa kila mwezi, inategemea na ukifikisha $100 ndio unaweza kwa withdraw. Haya, mfano tuchukulie labda umepata ngekewa, umefikisha $2,000, withdraw kama milioni zako 5 tuseme mwezi huu. Mwezi ujao umekosa video ya ngekewa, umepata $50, umeshindwa kutoa hela kabisa. Je, hapo ni kweli utakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa kile kwa continuously, yani kwamba organic, kwamba leo mwezi huu utengeneze hela, mwezi ujao kiwango kipande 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 kipande? Unafikiri itakuwa hivyo? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ili utengeneze pesa online, bwana we, mimi nisikufiche nikwambie ukweli, panahitaji ufanye, jitoe. Hii ni serious business, sawa eh? Ni serious business kwamba panahitaji muda wako, panahitaji rasilimali, iwe ni fedha, iwe ni vitendea kazi vinahitajika, panahitaji uvumilivu na pia panahitaji mafunzo. Lazima ukubali kujifunza. Kwa mfano kwenye YouTube lazima ukubali kujifunza ili video yangu mimi ionekane iende kwenye rank katika video 10 za juu za mimi ionekane, ili watu waweze kuclick waangalie video yangu. Natakiwa nirekebishe nini? Natakiwa nifanye nini? Yote ni mafunzo, sawa. Mimi na Watanzania wengi huwa tunalalamika kwamba chaneli zetu hazilipi. Ni kweli, ila nitakupa sababu moja kubwa na mfano hai. Mfano hai, tuchukulie video channel ya Millard Ayo. Ni kweli jamaa kapiga hatua, na mimi nakubaliana na ile kweli, amepiga hatua na nampongeza. Lakini ukiangalia viewers wa video zake na subscriber alionao ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ni vitu vile ambavyo haviendani kabisa. Mtu ana subscriber milioni 3, sawa eh? Akiposti video ndani ya wiki ina viewers 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, akijitahidi sana 100,000. Umeona difference iliyoko hapo? Kutoka milioni 3 viewers mpaka viewers 10,000. Mimi nilitegemea channel kama hiyo kuwa na subscriber milioni 3, angalau akiposti video ndani ya wiki au wiki mbili, angalau apate viewers milioni 1. Umeona? Apate viewers 800,000, apate viewers 900,000, apate viewers milioni 2. Umeona? Angalau nusu ya subscriber apate viewers vyake. Tafsiri yake ni kwamba subscriber alionao ni kama namba tu, ni just a number.
Sawa, kwamba inaonekana namba kubwa lakini wamekufa. Sawa. Au naweza nikatumia kauli nyingine kwamba ni inactive, kwamba ni subscriber ambao hawafanyi chochote, hawafuatilii chochote, kwamba mtu alisubscribe tu from nowhere, basi ameachana huko, hamna anachojua tena kingine. Kwa hiyo huwezi kusema kwa staili hiyo YouTube inalipa. Sawa, itakulipa ndio, lakini sio kama vile ambavyo ingetakiwa kulipe. Mfano mwingine Joel Nanauka. Joel Nanauka mimi nimependa sana channel yake kwa sababu yeye channel yake inakuwa organic, kwamba subscriber wake, number of subscriber kidogo inaendana na viewers wake, kwamba anachofundisha kina mata, kinashika mashiko ya watu. Kwa hiyo mtu atavutiwa kurudi tena na tena na tena na tena. Ina maana mtu kama huyo, kama mwezi huu alitengeneza 200,000, ina maana mwezi ujao ataweza kutengeneza 300,000 au 400,000. Ina maana mwezi unaofuata hela itapanda. Kwa hela itakuwa ikienda ikiongezeka. So unatengeneza graph ambayo unatoka kwenye 0 mpaka 100, alafu baada ya siku mbili imerudi kwenye negative 70, negative 50, negative 10. Hapo utakuwa ufanye kitu. Utaishia kusema tu ah, bana YouTube na wenyewe ni rushwa hailipi wala nini. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kuna upande wa pili wa kuhaso ambao watu hawakwambii, lakini tambua kwamba kuna upande wa pili wa kuhaso, kubaliana na hicho kitu. Upande mwingine kwenye blogs, na blog na yenyewe hivyo kama YouTube, unaweza kuposti content moja ukashangaa imeenda viral, umepata vigezo vyote, umefanya AdSense tayari, umeshaanza kulipa malipo, lakini utashangaa soko mambo ya continuous, so organic, kwamba unapata mwezi huu na mwezi ujao umeshindwa kupata hela, haijafika kiwango cha kutoa. Na kwa mfanyabiashara hiyo nice, ni kama yani ni kama umebeti vile, umeona eh? So yani itakuwa sio biashara sasa, kama umebeti ni yani kwamba umepata leo, kesho umekosa. Wakati unatakiwa utengeneze kitu ambacho ni organic, kwamba kila siku kinakuingizia angalau kiasi fulani cha pesa. Umeona? Kwa hiyo ndio ukweli ambao watu wengi huwa hawauelezei. Sasa basi, nilikuahidi katika mwisho wa video hii nitakupa nini ufanye, nitakwambia nini ufanye. Cha kufanya hapo, cha kwanza ni bwana, kubali kuhaso. Sawa, kubali kuhaso. Kubali kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni organic, kitakuwa kinakuwa. Sawa, kitakuwa kinafanyaje? Kinakuwa. Usipende vitu vya shortcut. Sawa, shortcut, ukipenda vitu vya shortcut hata matokeo yake yatakuwa ni ya shortcut na muda wake wa kuisha utakuwa pia ni shortcut. Lakini ukitengeneza kitu ambacho ni organic, ukapoteza rasilimali zako, ukapoteza muda wako, lakini ukawekeza kwenye kitu ambacho unajua unafanya nini, hata return yake itakuwa ni ya long term na itakupa faida ambayo inaeleweka, na mwisho wa siku unaweza kusema yes, kweli hapa nimetengeneza brand, kweli hapa nimetengeneza biashara. Hata unaweza baadaye ukamiliki kampuni yako bwana, unaweza kubadilisha jina lako baadaye ikaja kuwa kampuni kubwa. Sawa eh? Kwa hiyo cha kitu unachotakiwa kufanya hapo ni kukubali kwamba kuna upande wa kuwazo. Usifikiri kuna matokeo ya rahisi rahisi tu kwamba from nowhere tu papa umepata. Kila kitu kina process lazima upitie. Huwezi kuanza na gari la namba 5 hujatoka namba 1. Sawa eh? Mtoto hawezi kuzaliwa akaanza chuo kikuu, hajapitia chekechea, hajapitia shule ya msingi, hajapitia sekondari. Kwa sababu unavyopitia kwenye hizo hatua, kuna vitu utakuwa unajifunza, kuna knowledge ambazo usingeweza kufundishwa na mtu. Sawa? Kuna experience utakuwa unaipata ambayo usingeweza kuipata kwa mtu, ambayo baadaye itakusaidia katika hiyo biashara yako, ambayo baadaye itakusaidia kupambana na baadhi ya changamoto, kwa sababu utakuwa tayari umeshazipitia, tayari unafahamu na unafahamu namna gani ya kuzitatua. Sawa? Kwa hiyo hicho kitu lazima ukubaliana nacho kwamba lazima nipitie process fulani ili nipate mafanikio. Bwana, kufikia hapo nashukuru. Naomba usisahau kusubscribe katika chaneli yangu bwana, na pia nitaendelea kutoa mafunzo kama nilivyosema kuhusu ujasiriamali, elimu mbalimbali, namna ya kutengeneza pesa online, na pia njia zangu mimi zinakuwaga ni reality. Sikupi njia ya kutengeneza hela siku mbili tatu au kufanya papara papara nini. Mimi nakwambia ukweli nini ufanye, na pia mimi nakupa njia zinazoendana na mazingira yetu ya Tanzania. Tuweze kukupa njia ya kuingiza pesa ambayo kwa wenzetu inafanya kazi, Lakini kiuhalisia kwa nchi yetu ni bure. Sawa eh? Naweza kukupa mfano mmoja hapo. Kwa mfano kwenye masuala ya affiliate marketing. Ni biashara ambayo inalipa sana, watu wengi wanaiongelea sana mtandaoni. Bwana bana, affiliate marketing inalipa, affiliate marketing inalipa. Sawa, inalipa, lakini je, hizo kosti kwa nchi yetu itakulipa? Kwa sababu unaweza kuta mtu ameingia, umetengeneza store yako, ameingia ameweka oda leo, anapata bidhaa zaidi baada ya miezi mitatu. Unafikiri mtu atarudi tena? Ataacha kukuita wewe tapeli? Ataacha kukuita wewe mwizi wa mtandaoni? Lazima. Ni kweli affiliate inalipa, lakini kwa Tanzania bado ni changamoto, kwa sababu njia za usafirishaji wa kupatikana kwa mzigo ni chache na gharama yake ni kubwa, na pia gharama za usafirishaji ni kubwa. Mtu anaweza kanunua kitu kwa $1, usafirishaji ikawa ni $50. Hicho kitu mimi nimeshajaribu, trust me my friend, hicho kitu mimi nimeshajaribu. Kuna baadhi ya vitu huwezi fanya kwa nchi yetu ya Tanzania. Sawa, kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya. Unaweza ukasafirisha kwa gharama kidogo ikawa sio kubwa sana, lakini ikifika bandarini hiyo kodi yake, aisee, ni bora ungenunua hapa Tanzania. Mimi sikufichi, sikwambii kitu kwa kudanganya. Yaani kuna vitu sawa utaambiwa bana, kwa mfano gari utakuta kule limeandikwa, mfano nilikuwa nafuatilia gari la RAV4 ni model fulani hivi nilikuwa naifuatilia, ambao kwa hapa kwetu wanauza milioni 24 kwa hapa kwetu Tanzania. Lakini ukikuta kwa mtu ambaye bado yuko kwenye good condition, namba D ambayo iko safi, unaweza ukaipata hapa kwa milioni 18, 16, 17, 14, 13, 18, 19, 20 kamili. Sawa. Ukifuata showroom ambayo ina kilomita chache, milioni 24, 23, 20, 18, 19. Nikasema nifuatilie bwana. Nikafuatilia. Baada ya kufuatilia kwangu mimi kule nikuta dola 5,000 ambayo ni kama milioni 13 hivi. Lakini bwana, kwenye upande wa TRA baada ya kuingiza kwenye kikokotoo cha TRA ilikuja kama milioni 14. Kwa hiyo jumla ilikuwa ni kama milioni 27 mpaka gari nifikie na usajili. Sasa mbona angalia, uagize kwa milioni 27 au uingie pale showroom mkanunue kwa milioni 20 au 18 au 19 au 24. Kipi kina nafuu kwako? Maana showroom pale ukinunua ukikuta ina kasoro, utawabana wale watarekebisha. Haya, imetoka China utarudisha China. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba subscribe channel yangu, utapata mafunzo mengi mengi na mengi, na nakuahidi hutajutia uamuzi wa kusubscribe. Asante na tutaonana wakati mwingine.